Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Shineda himself, na mbele ya kamera leo yupo Shishi Baby, Shishi Food aka Shishi Trump. Mambo vipi Shishi?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Nimefurahi kuona tena leo.
Mi pia.
Kiuno featuring G Nako G Warawara. Ilikuwaje?
It was amazing. Ilikuwa kali. Kazi nzuri, video iko tayari YouTube. Yes.
Ni mara mwisho kufanya collab na msanii wa kiume ilikuwa ni lini?
Mwenyewe sikumbuki. Mara nyingi nafanyaga tu peke yangu. Yeah.
Kwa nini G Nako? Mimi najua kwa nini G Nako.
Kwa sababu jina lako ninaona alikuwa anafiti sana kwenye collabo na nyimbo yangu hii ilikuwa namhitaji yeye. Yes.
Hakuna usumbufu wowote maki ya Shilole bana anajulikana ni star, kwa mtu lazima naye amvimbie vimbie kidogo. Ilikuwaje?
Hakukuwa na usumbufu wowote kwa jina lako au kwangu.
Kwake.
Hamna usumbufu, yani jina lako ameonyesha ustaarabu hali ya juu, ameonyesha utu hali ya juu na ameonyesha kwamba yeye ni msanii na amekomaa, hajanisumbua sehemu yoyote ile.
Kwa sababu Lulu Diva ashai kusema bwana, wakati anafanya ngoma na Fid Q alikataa kataa, yani Fid Q alimkatalia ngoma zaidi ya tatu. Msisi ukafanya hii sasa hivi ndio imeenda, ndio maana nimekuuliza.
Hapana, mimi kwa kweli sijawahi kukataliwa na msanii yoyote kufanya collab. Ni mimi tu. Mara nyingi wengine wananiandikia kabisa, mimi ngoma iko tayari, njoo mimi tu uzembe wangu. Kwa hiyo mimi nashukuru sijawahi kukataliwa na msanii yoyote. Yeah.
Wakati posta kwanza weka kuhusu ngoma yako mpya, nikapita kwenye comment chini pale mcheza anasema Shilole unatoa ngoma ya kiuno wakati wenye kiuno sasa hivi sio kama mwanzo, yani sasa hivi una vitu vingi.
Kiuno lazima nikatike mimi. Madensa si wapo. Mnamtaka Shishi, mnataka viuno vyake.
Nyimbo.
Sio nyimbo, watu wanatakiwa kuburudika wakatikia wao viuno tu watu wavione.
Sasa wanasema mbona yenyewe kiuno sasa hivi sio kama zamani, yani sasa hivi Shilole amekuwa
Vipo, waambie watulie, viuno vina mahala pake. Kiuno changu saizi hakiwezi kuonekana kana hadharani. Umenielewa? Kwa hiyo vina mahala pake jamani.
Vina limit.
Vina limit.
Lakini huyo mtu alikosea au amepatia kuuliza hivi?
Hapana, mimi naona si ndio mashabiki huwezi kukataa eti comment zisishuke, utakuwa muongo. Kwa hiyo unazisoma comment unaziangalia. Yes, yeah.
Sawa. Baba Levo anasema anashika simu yako mara kwa mara. Sasa nikajiuliza hivi uaminifu gani Shilole mpaka anamwamini mtu anashika simu yake?
Unajua Baba Levo wakati mwingine simu yake mara nyingi anapotezaga simu. Sasa anataka kuingia Instagram aone. Kwa hiyo anabidi achukue simu yangu au haba ana bando kwenye simu yake. Inabidi achukue simu yangu. Nikimpa simu yangu labda mimi naweza nikaa niko pale niko tena busy. Kumbe mwenzangu kashaingia akaanza kukagua anahangaika. Yaani anataka kuangalia tu nimepata nani? Ndio yani yeye ndio yuko hivyo. Kwa hiyo hamna lolote maskini ya Mungu. Si unajua ni kama yani Baba Levo ni kaka yangu ambaye ni tumezoeana sana. Kwa hiyo naona hata akishika simu yangu hamna ambacho kitakuwa ni kigeni. Yes. Na mimi sina mambo mabaya kwenye simu yangu.
Kwa hiyo anakagua leo nani kamuingilia Shishi? Nani anataka tena
Watu wanaotuma message wanataka kuleta usajili mpya.
Anakusema kama nani mtu akitaka usajili mpya, anakusema kama nani?
Ah no, si kaka mimi kama dada yake. Kama wewe ukiwa na dada mdogo mtu aweze kuambia bwana kuna 1 2 3 4 5. Sasa anakuja kuambia kwanza kabla hajafika kwa mzazi.
Kwa hiyo akisema huyu no, utasema bana basi kaka umeamua sawa haina shida. Akisema huyu yes poa.
Angalia kwa sasa lakini bado kabisa. Yeah.
Dada alisema anakutafutia wanaume. Alisema kuna baadhi ya wanaume alisaidia kuconnect nao nani Baba Levo. Show ya dada.
Sijaisikiliza mpaka nisikilize. Sijasikiliza kwa kweli. Hapana, sijaona.
Nalizungumziaje sasa kama yeye kasema hivyo?
Kuzungumza kwa sababu sijaliona.
Mimi linki nayo.
Mimi sijaona, siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona.
Lakini uko tayari kuingia tena kwenye ndoa mara ya pili?
Bado sana. Bado ya.
Kwa nini?
Bado sana, saizi niko busy na kazi. Niko yani bado sana saizi.
Okay, Shilole unaonekana sasa hivi mtu mwenye ushawishi sana. Vitu vingi unafanya vya maendeleo, watu wametokea kusapoti kwa ukubwa. Hii unahisi imekuongezea nini Shilole kama Shilole?
Nashukuru kwa sababu imeniongezea vitu vingi kwenye career yangu. Na vitu ambavyo vinavifanya kwangu mimi vinaonekana. Nimezidi kuwa jasiri zaidi na kuwa motivate watu wengi kwa sababu nimekuwa muwazi. Unajua watu wengi wanakuwa na mambo alafu wanakuwa hawasemi. Kwa hivyo mtu anashindwa kusimama kwa sababu ya kitu fulani kwamba itaonekana huko mbele. Kwa hiyo inabidi mtu uonyeshe wewe kwanza kama kioo cha jamii kwamba hata mimi iko hivi. Kwa hiyo wewe unashindwe. Si umenielewa? Kwa hivyo mimi naona inaniongezea marriage kwangu na kuniongezea imani kwa wanajamii. Yes.
Mara mwisho nafanya interview nayo ukasema lazima niende Igunga ngachukue jimbo langu. Yaani jimbo lile ni la kwako, watu sababu wanakupenda sana. Nimechunguza chunguza tulichukua fomu, walopigwa visu na wabunge na wajumbe sijakuona.
Mimi sina haraka sana kwa sababu najua ile jimbo ni langu. Tusubiri 2025. Inshallah.
Mbona mbali?
Kazi imeni mambo yale nilikuwa tayari na kazi zingine za kiserikali hivyo hivyo. Kwa hiyo nikashindwa kuacha huku, nikabidi nikomae kwanza kule ambako tayari nilikuwa panga mipango. Kwa hiyo nikasema 2025 siipo.
Na mambo mengine yapo, rais bado anateua, huwezi kujua, you never know. Tuendelee.
Leo tunaweza kukuangukia kwa.
Inshallah.
Wajumbe wapo kule.
Hamna shida. Wajumbe wa sawa, mimi sina neno.
Muulize Steve Nyerere. Sasa hivi Steve Nyerere ndo Steve Sita ujue.
Ah, hapana, mwacheni bwana kakaangu, hana shida, amejaribu. Mwacheni, ni shujaa. Yeah.
Niambie kitu gani ambacho umejifunza kutokana na ile lililopita?
Lipi?
Lile ambalo limepita.
Ah, nimejifunza tu vitu vingi. Nimejifunza kuwa na subira kabla ya kuingia kwenye sehemu nyingine. Natakiwa yani space inatakiwa kwanza kabla hujaenda kwenye sehemu.
Ulikuwa hujachunguza before.
Ah, tuulizane maswali mengine mambo tuyaache.
Sawa, kwa sasa hivi jimbo lako liko wazi, si ndio?
Sasa mimi si mtoto wa kike jamani.
Jimbo liko wazi.
Yes.
Jimbo liko wazi. Na sasa hivi labda utadate na mtu ambaye amekuzidi umri au uko naye sawa au bora tu awe mzee ambaye anajua hata huyu atamuongoza Shilole kwenye mambo yake?
Mimi mwenyewe najua kujiongoza. Sasa niongozwe na nani?
Unahitaji msaada.
Ikitokea nitawaambieni. Yeah.
Sawa, ni mtu aina gani sasa hivi ambaye unahitaji labda?
Ah, mimi siwezi kusema nataka kuwa na mzee, sijui na kijana. Yeyote ambaye atakuwepo na mimi tutaelewana. Ni huyo. Mimi sichagui sana. Kweli.
Kwa sababu kwa majukumu ambayo uko nayo, ushawishi mkubwa, wewe ni star, sometimes unahitaji mtu akupa support.
Sichagui. Kwa hiyo yeyote atakayekuwepo, atakayewaletea ndio huyo huyo mumpokee.
Sisi wenyewe tutaangalia, tuweze tukamuuza tu.
Tutaangalia kama nyinyi ndio mtakuwa mnapata hizo starehe ni nyinyi. Lakini angalia mwenyewe.
Sisi huruma yetu tutaki tena tumuuze dada yetu.
Yaani sasa ndio mnabidi mnisikize mimi, si ndio dada akasema nataka kupangia.
Mwanzo ulisema hivyo hivyo, mwacheni.
Sasa sasa hizi si ndio basi. Jamani nashukuru sana.
Hatutaki sisi tukupangie.
Msinipangie, ila tu nikiona jambo nitawaambia.